Assalamu alaikum. Leo ninachuma tende kwa ajili ya kwenda kutengeneza achari ya tende. Umeona, nachuma tende ambazo zimeiva na ambazo zimeiva nusu pia, nusu bado ni mbichi, nusu zimeiva kama hivi. Hizi mbichi kabisa hapana, nachukua hizi. Endelea kuchuma tende zangu kama hivi. Nakuja upande huu mwingine pia. Hizo ndo za mwisho mwisho. Ndo tunamalizia malizia hivyo jamani. Msimu wake ndo unaisha hivi. Haya, hapa nimemaliza tayari. Nitaenda kuziosha, nitaziosha mara ya kwanza kama hivi. Nitazichuja, nitaziosha mara nyingine. Kisha nitakuja kuzitoa hizi kokwa zake za ndani hizi. Nahitaji nyama ya nje tu peke yake. Nazitoa kama hivi. Na pia wapendwa, msisahau kusubscribe channel yangu ya Suna's Kitchen, kushare, kucomment. Mpaka hapa nimemaliza. Nitakuja kuandaa viungo vyangu. Niko na chumvi na simsim au ufuta, niko na khardal au mustard seeds, niko na binzari nyembamba, niko na pilipili manga, nipo na pilipili nyekundu, nipo na binzari ambazo zimechanganywa, na niko na pilipili ya kijani na pilipili boga au pilipili hoho, nipo na ndimu, nipo na tende, nipo na olive oil. Waweza kutumia mafuta ya kawaida, lakini ukitumia olive oil ni nzuri zaidi. Haya, nitaweka mafuta yangu, kisha nitaweka viungo vyangu kama hivyo. Nitakoroga, nitaweka viungo vyangu vingine, pilipili boga na pilipili ya kijani, kisha nitaweka tende, nitaweka na ndimu, kisha nitakoroga na kuiponda ponda kama hivi. Umeona, inakuwa kama hivyo. Mpaka hapa inakuwa tayari imeiva. Nitaiacha ipoe, kisha nitakuja kuiweka kwenye bakuli ama chupa, yani hivyo vyote vile unavyotaka kuhifadhi, nitaka kuhifadhia kwenye nini hivyo. Baada ya kupoa, nitaweka kwenye kibakuli changu kama hivi. Jamani, ni pilipili tamu, unajua tamu hivyo haichoshi. Haya, na nitarudishia yale mafuta juu. Haya mafuta yanasaidia isiharibike kwa mapema. Ya, kwa mpaka hapo nimemaliza. Karibuni. Na msisahau jamani, narudia tena, msisahau kusubscribe katika channel yangu ya Suna's Kitchen.